Rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Surati Az-Zumar aya ya 42. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Am ittakhadhu min duni Allahi shufa'aa qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala ya'qilun. Qul lillahi ash-shafa'atu jami'a lahu mulku as-samawati wal ard thumma ilayhi turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala anazindua, anatuamsha hisia, kutufahamisha mamlaka yake ilivyokubwa na jinsi inavyofanya kazi, ili kuthibitisha kwamba anastahili kuabudiwa ni yeye peke yake bila ya mshirika. Anasema Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha, Allah ndiye anayezi wakati mauti yake yanapofikia, yani kipindi chake kilichowekwa cha kufa. Allahu yatawaffal anfusa, Allah ndiye anayezifisha nafsi hina mautiha, wakati ule wa mauti yalipopangwa kufika, anazifisha. Ametumia hii kuegemeza kwake kwamba yeye mwenyewe ndiye anayefisha, lakini haipingi, maneno haya hayapingi kwamba kuna malakul mauti ndiye anayetoa roho. Anaposema Allah ndiye anayezifisha nafsi akaegemeza kufisha kwake mwenyewe, haina maana kwamba ndo amepinga hakuna malakul mauti. Hii ni kueleza ile mamlaka yake anavyoiendesha iko chini yake, yeye ndiye anaendesha mipango yake. Kwa hiyo kwamba amemweka malakul mauti na wasaidizi wake, hilo amelibaini pia katika Qur'an. Kwa hiyo nafsi ikifikia ule wakati wa kufa uliopangwa, yatawaffa, Allahu anazifisha. Wallati lam tamut, na ile nafsi ambayo haikufikia wakati wake wa kufa bado, fi manamiha, Allah anaifisha vile vile nafsi hiyo au nafsi hizo huzifisha kwenye usingizi wake. Anatangaza ufalme. Kuna watu hufa wakati wao umefika, kumbe na wengine sote huwa tunakufa katika usingizi. Ijapokuwa katika kitaalamu ufaji wa kwenye usingizi unaonyesha mbona moyo unadunda, damu inatembea, ubongo bado unafanya kazi, haujalala. Hapana, ubongo umepumzika, unafanya kazi za aina hiyo zinazopitishwa na Allah usingizini, lakini za kujumlisha hesabu zako na kutoa zile zimepumzishwa kipindi kile. Na ndio maana ukiamka unaamka una nguvu, energy imerudi kwa sababu umepumzishwa.
Utashi taimu ile umekatwa, umepumzishwa. Matamanio taimu ile yamepumzishwa. Kila kitu kimepumzika. Huna habari nini kinachoendelea. Na unaweza ukapigishwa masiku matatu, manne, matano, alafu ukaona kama umelala dakika chache tu. Miaka mingapi? 309. Walipoamka, vipi? Na Uzairi akalazwa miaka 100, akafishwa miaka 100, wale wakalazwa miaka 309. Na hutokea katika maisha pia, wako watu wanapata ajali za ajabu, alafu wanawekwa hawana habari yoyote, anakaa mwezi mzima, miezi miwili na zaidi, akiamshwa hajui chochote, kama amepumzika jana. Kwa hiyo Allah anatuzindua kwamba nafsi zilizofikia umri wake kuondoka umefika, ajali yake, time ya kuondoka imeandikwa, anazifisha. Wallati lam tamut, na zile ambazo hazijafa kifo kile cha kuondoka kwa muda, fi manamiha, katika usingizi wake. Sasa anapoingia usingizini, kila mmoja amefishwa, anatubainia kitu. Fayumsiku allati qadha alaiha almaut, fayumsiku, anaikamata nafsi, allati, ile ambayo, qadha, ameihukumia, alaiha, ameihukumia, almauta, kifo. Usingizini kuna nafsi ameshaihukumia kifo, kumbe ilikuwa muda wake utakuwa umefika usingizini. Akilala anachukua kabisa moja kwa moja pale pale, ameshachukua ndo ameshachukua. Fayumsiku, anaishikilia, allati qadha alaiha almaut, ile nafsi ambayo amekwisha hukumia kifo. Wayursilu al-ukhra, na anaiachia nafsi nyingine ikaamka, ila ajali musamma, mpaka kipindi kile kilichowekwa. Kwa hiyo kila usiku unafishwa, alafu umeachiwa, unaamka, unangojewa muda wako. Mwisho wa aya hii akamalizia akisema, inna fi dhalika, kwa hakika katika hilo linalopita hapo alilolieleza, la ayatin, mna dalili za uweza wa Allah, mna dalili za usimamizi wa Allah kwenye mambo yake, liqaumin yatafakkarun, kwa watu ambao watatumia fikra vizuri. Uwezo wa Allah unaonekana hapo kwa wale ambao watafikiri. Kama hutofikiri utajiona unalala, unaamka, unalala, mambo yanakwenda tu. Lakini ukituliza akili kidogo na ukaambiwa kwamba usingizi nao ni kifo, alafu ukatulia ukajipima vizuri, inna fi dhalika la ayatin, kwa hakika kwenye maelezo hayo kuna dalili za wazi zinazoonyesha kwamba yuko msimamizi wa mambo yake. Liqaumin yatafakkarun, kwa watu wenye kuzitumia vizuri fikra zao, watamuona Mungu yupo hapo. Umekuwaje ukalala na huna namna, lazima ulale, imekuwaje? Kama ambavyo unachukuliwa roho, huna namna, lazima ichukuliwe, ama sivyo? Umekaa tu hivi unazungumza unazungumza, lakini mara unajikaza, unastuka, unakaza macho sana, unaangalia mara, inakuwaje? Yuko anayesimamia mambo yake, na akitaka sasa uamke, unaamka. Kuna mwingine anamuondolea usingizi mpaka anameza na dawa halali. Yuko anayesimamia mambo yake. Huyu anayesimamia mambo haya ndio anataka aabudiwe yeye tu, kwa sababu hakuna mwingine anayefanya hivi. Haya mambo hakuna anayeweza kuyafanya. Nani anayeweza kukupa usingizi? Ndio maana Nabii Ibrahim katika maelezo aliyotupa mazuri sana mafupi akasema, wa idha mariltu fahuwa yashfini, pindi ninapougua Allah ndiye anayeniponesha. Kitendo cha kuponesha, Hata ugonjwa analeta yeye, lakini Nabii Ibrahimu akatuzindua pale tu kwamba anayeniponesha kuweza kupona ni Allah. Ukitaka kuliona hilo vizuri ni pale wanapougua watu watatu maradhi mamoja na yakapimwa, halafu wawili wakapewa dawa wakapona, mmoja akapewa dawa asipone. Inakuwaje? Dawa za ugonjwa ule ule, wawili wamepona, mmoja hakupona. Pengine wakaugua na wengine wakaletwa wakapona, huyu haponi. Na kila akipimwa ugonjwa ndio huu, haponi. Lakini akipimwa ugonjwa ni ule ule, haponi. Yuko mponeshaji. Hizi zote ni sababu tu. Kwa hiyo tukimtambua Allah kuwa anafanya kazi namna hii, ndipo anapokuwa akatuambia mniabudu peke yangu, msinishirikishe. Mume na mke wamefunga ndoa, wamekaa miaka mitatu minne, hawapati mtoto. Mwanamume anamwambia mkewe, kajipime bwana. Anakwenda anapimwa, akishapimwa mzima, anaambia sasa kajipime na wewe. Manake wanaume mara nyingi ndio wakakamavu, wanaona wao eti wazima tu. Yaani hesabu uzima ni kule kuwa anaweza kufanya kitendo tu. Anapimwa na yeye anaambiwa mzima, hawazai. Siku zinakwenda mpaka mwanamume anaona imekuwaje? Anajaribu kupata mke mwingine, amezaa. Ala. Mwanamke naye anakaa anaona na mimi nimeambiwa ni mzima, imekuwaje? Mpaka naye ndoa inamshinda, anamwambia bwana, mimi nimeshindwa na hii ndoa. Naye ameachika, kuachika naye ameolewa, amezaa, imekuwaje? Yuko anayesimamia mambo yake. Ndio maana kwa kuwa ndiye anayesimamia peke yake, akataka aabudiwe peke yake, asishirikishwe. Kuna kipengele hapa tumekianza kwa kusema Allah ametaja akasema Allahu yatawaffal anfusa, Allah ndiye anayezifisha nafsi. Tukasema maneno haya hayapingani kwamba yeye ameweka malakul maut, wala usije ukaichukua hii aya ukasema Allah amesema mwenyewe anafisha mwenyewe. Amezungumza pia kwenye surati Sajda aya 11 anasema qul, sema umwambie Mtume, yatawaffakum, anakufisheni nyinyi, anatoa roho zenu, malakul mauti. Ametajwa wazi malakul mauti alladhi wukila bikum. Hayo maneno mazuri sana. Alladhi, ambaye, wukila bikum, amepewa wakala wa kazi hiyo kwenu. Kwa hiyo mwenye kazi yake ni nani? Allah. Amempa uwakala wa kufanya hii kazi, we na kutuma, toa hizi roho. Mtoaji roho ni yeye mwenyewe Allah, mambo yake yale, lakini tu amemkabidhi huyu, yeye ndio sababu za kutolea roho. Wukila bikum, aliyekabidhiwa uwakili ule, amewakilishwa yeye kutoa roho zenu. Thumma, kisha, ila rabbikum turjaun, kisha nyote kwa Bwana wenu mtarudishwa. Na tunajua kwamba mtoaji wa roho ni malakul mauti, si ndio? Ana wasaidizi pia wa kumsaidia hiyo kazi. Allah ndiye aliyewaweka vile vile, nao pia amewabaini. Kwa hiyo si aibu kwake Allah kwamba ametuma viumbe wake wafanye hizo kazi, kwamba hiyo sasa yeye sio msimamizi. Kazi yake mwenyewe, anafanya anachotaka, lakini amewapa kazi zenu za kuniabudu ni hizi. Malakul mauti, ibada yako wewe ni kuhakikisha viumbe wote roho unazitoa wewe, na hao wasaidizi wako nao ibada zao ni kukusaidia wewe kazi fulani fulani. Hebu tusikilize jinsi anavyosaidiwa malakul mauti. Surat Al-An'am kwenye aya 60, Allah anasema, anarudisha tena kwake, anasema wa huwa alladhi yatawaffakum, naye Allah ndiye anayekufisheni billaili, usiku. Wa ya'lamu, anakufisheni usiku, kila usiku anakufisheni. Limerudiwa hilo neno, sawa? Tunafishwa usiku.
Wayalamu, na anajua, ma jarahtum binnahar, yale mliyoyafanya mchana. Ma kasabtum binnahar, mlioyafanya mchana. Ma amiltum binnahar, mlioyafanya mchana. Wanazuoni wengine wakafasiri hiyo kwamba anajua mlioyafanya mchana, yote mlioyafanya ni sahihi. Ibn Abbas akasema kwa neno hili Allah ametaka kutupa tanbihi ya kitu. Wayalamu ma jarahtum binnahar, na anajua makosa mlioyafanya mchana, madhambi mlioyafanya mchana. Anatuzindua ma kasabtum min alithmi fi nahar, na anajua yale ambayo mmeyatenda mchana ya makosa. Thumma yab'athukum fihi, kisha Allah baada ya kuwa alikulazeni mchana anakufufueni ndani ya huo, baada ya kukulazeni usiku, alipokulazeni usiku, thumma yab'athukum fihi, kisha anakufufueni, alikufisheni, anakufufueni katika mchana, liyuqdha, ili utimizwe, ajalum musamma, ule muda wenu wa kufa uliowekwa. Kwa kila usiku anatufisha alafu anatufufua tena mpaka muda wetu utimie. Thumma ilayhi marji'ukum, kisha kwake yeye ndio marejeo yenu nyote. Thumma yunabbi'ukum, kisha atakupeni habari baada ya kukurudisheni kwake, bima kuntum ta'malun, yale mliokuwa mkiyafanya. Inaendelea hiyo 60-61 Surat Al-An'am. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, na yeye Allah ndiye anayeendesha juu ya waja wake, mwenye kuwakandamiza, mwenye kuwasukuma anavyotaka waja wake. Yuko juu ya waja wake kuwaendesha anavyotaka. Yeye Allah ndiye anavyofanya hivyo. Wayursilu alaikum hafadha, na anatuma juu yenu walinzi. Kwa tuna walinzi tunaopewa, tunatembea nao. Hafadha, huenda wakawa ni wale walinzi wawili wanaoandika mambo yetu, na huenda kukawa kuna walinzi wengine pia kwa kazi maalum anawatuma kwetu. Msimamizi wa mambo yote ni yeye Allah, lakini ana viumbe wake anataka wamwabudu katika ibada fulani fulani. Mimi na wewe tumepangiwa ibada hizi zetu za duniani, malaika wakapangiwa ibada zao. We malaika wewe na wewe simamia kwa huyu, na wewe malaika wewe na wewe simamia kwa, kila mtu ana wa kwake, ni ibada zao hizo wamepangiwa. Hatta idha jaa ahadakumul maut, mpaka yanapomfikia mmoja wenu mauti, tawaffathu rusuluna, wanamtoa roho mitume wetu. Wametajwa wengi zaidi ya malakul mauti. Tawaffathu rusuluna, wanamtoa roho huyo mtu mmoja wenu aliyefikiwa na kufa, mitume wetu, manake malaika wetu zaidi ya mmoja. Malakul mauti ana kazi yake, kuna na malaika wengine wamepewa kazi yao, tutawasikia pia waliopewa kazi zao. Tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, nao wala hawazembei hata kidogo wanapopewa kazi yao kufanya, hawapunji, mara moja wanaitekeleza. Thumma ruddu ila maulahumul haqi, kisha viumbe watarudishwa kwa Mola wao, msimamizi wao, mhukumu wao wa haki. Ala, zinduka ujue, lahul hukmu, hukmu yote ni yake Allah, wa huwa asra'ul hasibin, naye ni mwenye kuhesabu haraka sana. Tutafikishwa kwake, tutahesabiwa hesabu haraka, kila mmoja aone matokeo. Tumwangalie malakul mauti na wasaidizi wake alivyozungumzwa katika Surat Al-An'am aya 93, kwa sababu bado tuko kwenye lile lile swala la Allah ndiye mtoa roho, lakini amempa mamlaka malakul mauti, na malakul mauti wamepewa wasaidizi. Sawa sawa, tupate picha ya jambo hili ili mkilisikia mwe mnalijua likoje. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-An'am aya 93 na kuendelea, Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani dhalimu zaidi kuliko aliyemzushia Allah uongo? Wako mabwana walijidai uongo sana, wakajidai wamepewa unabii na nini. Musailamatul Kadhab na mkewe akajidai yeye nabii. Au qala, au akasema huyo mzushi, uhiya ilayya, nimefunuliwa wahi, walam yuha ilaihi shay'un, wala hajafunuliwa chochote katika wahi wa Mwenyezi Mungu. Huyo ni dhalimu kushinda watu wengine huyo. Waman qala, na yule aliyesema, saunzilu, nitashusha, mithla ma anzala Allah, kama yale aliyoyashusha Allah. Binadamu akishapewa chakula akashiba vizuri, wakati mwingine kibri kinapanda, anasema chochote tu, mimi nitafanya kama alichofanya Mungu bwana, kwani vipi? Alisema huyo. Sasa sikiliza maneno yake. Allah anasema hivi, walau tara, lau kama ungeona wewe unayesikia maneno haya, idhi dhalimuna, wakati ule madhalimu wanaomzushia Allah uongo kama hivi, manake waliomkufuru Mungu, kama ungeona, fi ghamaratil mauti, katika kipindi chao cha kukata roho. Ghamaratil mauti manake sakaratul mauti, sawa sawa, kipindi cha sakaratul mauti, kile cha kutapatapa mtu roho inatoka. Lau tara, kama ungeona, idhi dhalimuna, wakati ule madhalimu waliomkufuru Mungu, ungeona nini? Fi ghamaratil mauti, wakati ule roho zao zinatapatapa kutoka, ungeona jambo kubwa kama ungeona. Wal malaikatu, ukawaona malaika, sio mmoja, wengi. Basitu aidihim, wamemnyoshea huyo mtu mikono yao, halafu wanamwambia akhriju anfusakum, zitoweni roho zenu. Yani malaika wamenyosha mikono vipi? Kuna msemo fasaha, wewe usininyoshee mkono mimi wewe. Mtu hapo ametaka kupiga ngumi, unamwambia wewe unanyoshea mkono wako, kuninyoshea mkono kutaka kunipiga. Sawa sawa, eh? Wewe unajaribu kuninyoshea mimi mkono. Sio amekunyoshea hivi, alikuwa anataka kukupiga huyu. Si nasema lugha hiyo au hakuna hiyo? Unajaribu kuninyoshea mkono, ipo au hakuna? Ipo, eh? Na kwa Kiarabu hii lugha pia ipo. Sasa Allah alipowataja hawa malaika, aliwataja wamemnyoshea mtu mikono, sio kumnyoshea mikono ya adhabu. Na imebainiwa sehemu nyingine vizuri tu, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, kunyoosha mikono kwenyewe wanampiga. Kumbe mtu kuna wakati anatolewa roho huku anapigwa. Walau tara, kama ungeona, idhi dhalimuna, wakati ule madhalimu, fi ghamarati lmauti. Madhalimu gani? Waliomkufuru Allah. Fi ghamarati lmauti, wakati ule roho zimetaka kutoka, sakaratul maut. Ukaona nini? Walmalaikatu, na malaika, basitu aidihim, wamemnyoshea mikono yao kwa adhabu, huku wakimwambia akhriju anfusakum, wanawaambia madhalimu, zitoweni roho zenu. Roho wanazitoa wao kwa kumpiga, lakini wanamwambia toa roho yako, kama vile mtu anayemnyang'anya mtu pesa alafu akamwambia toa pesa hizo, huku anachukua, huku anachukua, lakini anamwambiaje? Toa pesa wewe. Lugha hiyo umeifahamu, eh? Iko hiyo hakuna? Ipo. Yeye anasacha, anachukua, anakuambia toa pesa usibabaishe hapa. Yeye hawezi kutoa, lakini wewe unachukua huku unamwambia toa. Kule kujitetea kwake ndo anamwambia toa. Sasa na huyu analalamika, anaambiwa toa roho yako, huku anapigwa. Ndio taswira anaoitoa Allah kwa wasaidizi wa malakul maut, wanapiga huku akisema toa nafsi yako, itoe, zitoeni roho zenu. Alyauma tujzauna, leo mtalipwa adhab alhun, adhabu ya unyonge kabisa, mnanyongeshwa. Bima kuntum taquluna, kwa vile mlivyokuwa mkisema, ala Allahi, juu ya Allah, ghaira alhaqi, mkimsemea Allah maneno yasiyokuwa ya haki. Wa kuntum, na mlikuwa, an ayatihi, kuhusu aya zake Allah, tastakbirun, mnazifanyia kiburi. Kwa hiyo watu wakati wa kutoka roho, kumbe kuna wengine wanapigwa na wengine Wanaambiwa ya ayyatuhan nafsul mutmainna. Malaika wamemjia pale wanamwambia ya ayyatuhan nafsul mutmainna, e nafsi iliyotulia, irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, rudi kwa Bwana wako ukiwa umeridhika na umeridhiwa. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia katika waja wangu wema, uingie katika pepo yangu. Anaona mtu amefunuliwa saa hiyo, anaona mambo aliyoyaacha hana kazi nayo tena wala hayataki, anaonyeshwa anakokwenda, anakufurahia. Nafsi iliyotulia haina kishindo, kama ilivyotoka nafsi ya mke wa Firauni, huku anatishiwa vitisho, yeye akamwambia Allah, Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ya Rabbi, katika kipindi hiki mi naomba unijengee nyumba huko kwako peponi huko. Wanajini min Firauna wa amalihi, uniokoe na Firauni na vitendo vyake. Wanajini min alqaumi dhalimin, na uniokoe na watu madhalimu. Firauni ametegesha jiwe la kumwangukia kichwani, na huku ana maneno mabaya anayomwambia. Anamkuta mwanamke anacheka, anacheka, anaangalia mbinguni, anacheka. Unanifanyia jeuri? Kumbe hamfanyii jeuri yeye kamwe, hata hana asikii kamwe hata anachomwambia. Yeye anaangalia kule alikosema ya Rabbi nijengee nyumba, anaonyeshwa kabisa. Nafsul mutmainna imepoa, roho itatoka, hajui kinachoendelea. Jiwe linakatwa linamwangukia kichwani, anaanguka, linamwangukia huko akiwa anacheka. Mwenyezi Mungu atujalie katika nafsi hizo. Jamani, yanawezekana haya mambo, lakini yanataka juhudi kidogo tu. Juhudi kidogo tu za kuamua kumkubali Allah na kutekeleza alichoamrisha. Na tukikosea tutubu. Bas, ni hivyo tu, ndivyo alivyopanga Allah. Mkakati wote aliopewa Nabii Adamu kule kwenye majaribio kule peponi alikowekwa, alikuwa ni kufundishwa vitu hivyo tu. Adamu, nimekuweka hapa mimi, ndiyo ya Rabbi. Kula unachotaka hapa, ndiyo ya Rabbi. Tembea unakotaka, ndiyo ya Rabbi. Lakini pale usisogee, sawa ya Rabbi. Maisha yakawa yanakwenda vizuri. Mara jamaa amekuja, wewe oya, wewe unasema unaambiwa usisogee, unajua kwa nini umekatazwa pale wewe? Akashangaa shangaa namna hiyo. Hujui, mimi najua hujui, wallahi mimi najua hujui. Akasikia kiapo akastuka. Haiwezekani kuapa kwa uongo. Yeye ndio fikra zake. Kumbe wako jamaa wanaapia uongo tu, hawana wasiwasi. Huyo jamaa alikuwa anaapia uongo. Kwa hiyo akaacha yale aliyomwambia Allah, akababaishwa na haya. Akasikiliza kile kiapo, wallahi mimi najua wewe hujui, wallahi mimi najua hujui kwa nini umekatazwa hapo. Na Adamu hajui kweli. Aliposhangaa tu vile kuwa hajui, hapa bwana ndio sehemu ya milele. Wiki ukigusa tu wewe hufi tena, na utakuwa kama malaika wewe. Wewe na mkeo mtakuwa malaika wawili, alafu hakuna kufa. Wakapigwa na bumbuazi namna hiyo. Amegusa sehemu ambayo ndiyo binadamu hapendi kufa. Mpaka leo mtu anadanganywa, njoo tukuongezee umri kidogo. Mtu anakwenda aongezwe umri. Wewe utaongezwa umri na mtu wewe? Kanywe kikombe kule uongezwe umri, unakwenda unapiga kikombe uongeze umri. Aligusa kwenye sehemu ndiyo Ibilisi. Baba yetu akapigwa na bumbuazi, hajui afanye nini. Ameshasahau aliyoagizwa yote. Basi jamaa akamsogeza, akasogea kweli. Mara anakuta nguo hana, na yule jamaa ashaondoka zake. Si ameharibu tayari? Ameshaharibu, wala hana habari naye tena yeye. Anaondoka. Ibilisi ndivyo anavyofanya, akitaka mtu aharibu, akishampeleka kwenye sehemu alafu yeye anaondoka, hakai tena. Anawaingiza watu mpaka baa, anawafikisha mpaka wafike baa namna hiyo. Akishawaingiza tu yeye anaondoka zake, mtapigana ngumi wenyewe, msimsingizie yeye. Mtu anapigwa ngumi alafu anasema shetani, anambia mimi nilikuwa nishaondoka bwana. Mmepigana wenyewe nyinyi. Ndivyo alivyomfanya baba yetu. Baba yetu baada ya kuwa mambo yamekwisha mchanganya, aliponea nini? Toba. Kila kitu kishaharibika. Allah anamwambia tubu. Rabbi, Toba yenyewe hajui. Sema hivi, akasema, akasamehewa. Udhaifu ule ule ndio tulionao. Tutubu. Na Mungu ametupa fursa hizi za kutubu. Ndio hiyo tu, hakuna vingine. Kinyume cha hivyo, ndio maana tunasoma aya kama hii, unaambiwa walau tara idhi dhalimun, lau kama ungeona wakati ule waliomkataa Allah wakafanya dhulma, wakamshirikisha Allah kwa dhulma zao, wakamkufuru Allah, fi ghamarati almauti, wakiwa katika sakaratu almauti, wal malaikatu, ukawaona malaika wakati huo basitu aidihim, wamewanyoshea mikono yao kwa vipigo, adhabu, huku wakiwa kusema kwa kejeli, akhriju anfusakum, toeni roho zenu, alyawma tujzauna adhaba alhun, leo mtapata adhabu za kunyongeshwa sana, bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi, kwa vile mlivyokuwa mkisema kwa Allah, juu ya Allah mambo yasiyokuwa ya kweli, wa kuntum an ayatihi tastakbirun, na mlivyokuwa katika aya zake mnazifanyia kibri. Tusizifanyie kibri aya za Allah. Sikiliza inavyofafanuliwa hapo. Tumeshaona malaika wale wanamsaidia malakul mauti, sawa sawa, wanatoa roho na wameshiriki. Sehemu nyingine inavyoonyesha kipigo, hasa hicho kipigo kunyoosha mikono, Surat Al-Anfal aya 50. Kunyoosha mikono sio kunyoosha, ni kupiga. Anasema tena Allah, walau tara, na lau kama ungeona, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, idh, wakati ule, yatawaffa alladhina kafaru, wakiwatoa roho, wakiwafisha wale waliokufuru, almalaikatu, ungewaona malaika wakifanya kazi hiyo. Kipindi hicho malaika wanawatoa roho waliokufuru. Kwa hiyo umeona madhalimu waliofasiriwa, eh? Dhalimuna manake alladhina kafaru, sawa sawa, waliokufuru. Malaika yadribuna wujuhahum, wanawapiga kwenye nyuso zao, wa adbarahum, na migongo yao, huku wakiwaambia wadhuqu adhab alhariqi, na mwende kuonja adhabu ya moto huko. Hapa kipigo na huko moto, wanaonyeshwa kabisa adhabu ya moto. Kwa nini yote dhalika, yamekupateni hayo, bima qaddamat aidikum, kwa yale ambao imetanguliza mikono yenu imefanya. Wa anna Allaha, na kwamba hakika Allah laisa bidhallamin lilabid, hakuwa mwenye kuwadhulumu waja wake. Kwa hiyo haya mumeyasababisha wenyewe. Allah hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja. Mazungumzo haya, hebu tupite katika kadhia moja hapo, hata msaafu ukafunga ukatuliza kidogo, ili upate taswira ya muumini na kafiri katika kadhia hii ya kutoka roho. Sahaba Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu anatueleza, anasema siku moja tulikuwa katika jeneza tumekwenda kuzika na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tukawa tumefika Baqi. Tumekwenda pale wakati jeneza limeshushwa chini, wahudumu wa kaburi wanatengeneza mwanandani. Anasema faqa'ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakaa chini, waqa'adna haulahu, tukakaa na sisi pambizoni mwake, tumekaa pamoja, watu wengine wanatoa huduma. Basi Mtume alitulia, faqala, akasema a'udhu billahi min adhabil qabr, a'udhu billahi min adhabil qabr, a'udhu billahi min adhabil qabr. Akasema mara tatu maneno hayo, ya Rabbi, tunajilinda kwako, utulinde na adhabu ya kaburi. Ya Rabbi, utulinde na adhabu ya kaburi. E Allah, tulinde na adhabu ya kaburi. Vitu hivi kukumbushana ni muhimu sana, kuondoa zile fikra potofu Za watu wanaodhani kwamba ukishakufa basi kesi imekwisha, utaoza tu basi. Kumbe kufa ni mwanzo wa safari nyingine. Pale roho inatakiwa kutoka tu, kuna mambo yanayoonekana ambayo hakuna anayeona, anaona muhusika tu. Mpaka anachukuliwa huyu mtu, anasikia lugha za wale wanaohusika na yeye. Mpaka aingizwe kaburini, kuna lugha za watu wanaohusika, viumbe wanaohusika na yeye, anavisikia vyote, yeye tu havisikii. Na mtu kama haamini hayo, kwenye sifa za wale alladhina yu'minuna bilghaibi hayumo. Sifa za waumini kikweli kweli, alladhina yu'minuna bilghaibi ni wale wanaoamini mambo ambayo hata hatuwezi kuyaona kwa macho wala kuyafikia kwa mikono yetu, tumeelezwa tu kupitia habari ya kweli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni moja katika nguzo za imani kuamini ghaibu, ndivyo sivyo? Sasa miongoni mwa ghaibu ni pamoja na kaburi na adhabu ya kaburi, ni pamoja na kuwekwa kwa malaika na kumtoa mtu roho na kusikia lugha ya malaika. Yote hayo tusibabaishwe tukaambiwa roho ikitoka kila mmoja mchanga, kesi imekwisha, umeoza, kesi imekwisha. Hakuna habari hiyo. Sio kwamba kitu kama ukifikii kwa macho yako basi manake hicho kitu hakuna, sio hivyo. Siku moja niko darasani nikawa nimezungumza vitu hivi vingi vingi. Kijana wangu mmoja mwanafunzi akasema, sasa Sheikh Ustadhi, mimi nataka nikuulize. Unajua vitu vingine unaelezwa alafu unaona kama akili haitaki. Nikamwambia kweli akili inaweza ikashindwa, na sio kama kila kitu mpaka ukifikie kwa akili yako. Kwa vipi? Nikamwambia akiwa mtu yuko nyuma ya ukuta hapo akazungumza sauti ya kike akakuita, si unaweza ukasema ni mwanamke? Akili yako itaweza ikafikia kujua huyo ni mwanamume? Umefikiria ni mwanamke alafu alipotokea ni mwanamume. Haya, uulize huyo bwana anayeongea kwa sauti hiyo, mnene mwembamba, itafika akili? Haifiki, haiwezi kufika. Sio vitu vyote utavifikia kwa akili. Anaweza akaongea kwa sauti ya kutisha na nasema nyinyi wewe. Akija kama mtu chenyewe bwana njiti, huyu jamaa ndiye alikuwa anatutisha na sauti hiyo. Akili haifiki, si ndio hivyo? Sasa yule kijana alipokuwa anaona akili yake haifiki, akaniambia, kwa mfano Ibilisi ameumbwa kwa moto, alafu tunaambiwa naye ataadhibiwa kwa moto, inakuwaje? Moto utaadhibu vipi moto? Nikamwambia, subiri kidogo nikupe majibu sasa hivi. Nikatoka nje kidogo, nikatafuta tofali la kuchoma, nikaja nalo, nimekuja nalo kwa huku, nikalitoa, alafu nikamtishia kumpiga, anakwepa. Hey, vipi sasa? Ambia nataka kidogo nikuadhibu. Unaniadhibu kwa kuuliza swali? Ambia hapana, nataka nikuadhibu na hili dongo. Hili ni dongo tu. Wewe umeumbwa na nini wewe? Na udongo. Nataka nikupige hili. Vipi? Asema nimeelewa. Tuliiga hiyo, wanazuoni wetu walitangulia, waliwafanyia watu hivyo hivyo. Nikasema na huyu nitamfanyia hivi hivyo. Nikatoka nikapata tofali la kuchoma zuri, nimekuja nalo kinyume nyume, na akaona ananipiga dongo. Tofali, anaona tofali, amesahau kama ni udongo ule. Kumbe inawezekana ukaadhibiwa kwa hii Kwa hiyo Mungu, mimi kukuadhibu wewe kwa udongo naweza, ila Mungu kumwadhibu ibilisi kwa moto hawezi. Basi bwana, nimeelewa. Nikamwambia yako mengi ambayo kwa akili yako huwezi kufika, na kadhia za ghaibu ukiziangalia, kama unataka uzifikie kwa akili utaacha imani yote, utaacha. Maana utatishwa, utaambiwa we fukua kaburi uangalie kama mtu unamuona, kuna dalili ya kuadhibiwa wapi pale? Ukifukua unaona mifupa tu inaanza kuoza, vipi? Kwa hiyo haiwezekani kuadhibiwa yule. Mama, unataka upeleke kwa akili wewe. Kuna vitu ukishaondoka kwa mazingira fulani, akili haifanyi kazi hapo. Mazingira kama kwa mfano uliosema, si mazingira tu haya.
Mtu yuko hapo nyuma amekutoa kwenye mazingira ya kutumia akili, sio? Unalala we na mke wako kwenye chumba kimoja, kwenye kitanda kimoja, na mmejifunika shuka moja, lakini kwa kuwa mmeshaingia usingizini, maisha ni mengine, sio haya, si ndio hivyo? Mazingira yamebadilika. Mke wako anaota yuko kwenye harusi, anacheza ngoma huko, anakula keki, wewe kumbe unaota unafukuzwa na simba, na mko kwenye kitanda pamoja, unakurupuka hii, hii, hii. Anastuka naye nini? Oh, nilikuwa nimeota nafukuzwa na simba bwana. Akwambia umeniharibia ndoto zangu mwenzio, nilikuwa nakula keki hapa. Kitanda kimoja, huyu anakula keki, huyu anafukuzwa na simba, au amepigwa rungu la kichwa, kwa amestuka mpaka anajishika, anafikiri damu inatoka. Hana damu, anakuambia hamna kitu, unajipangusa bure. Lakini si upo kitandani, amelala amejifunika, si ndio? Rungu limetoka wapi sasa? Ni kwa sababu mazingira hayo uliopo sio haya. Mshaiwashi. Kwa mazingira tu yakiwa yamebadilika, utaona imani haikubali. Sasa umesifiwa wewe unaamini ghaibu. Ghaibu ni vitu huvifikii kwa macho yako, kwa akili yako, kwa mikono yako hii, mpaka upewe ujumbe sahihi na Mtume. Mtume ndiye amekueleza, basi wewe akili yako ikikubali, ikikataa, amesema Mtume ndiyo, kesi imekwisha. Sasa haya huwa tunachezewa sana. Watoto wetu sharti waambiwe sana vitu hivi, waviamini. Waamini kabisa kwamba mazingira haya ukishatoka roho kuna habari nyingine. Kutoka roho sio mwisho wa safari, ni mwanzo wa safari nyingine. Umeondoka hapa kwenye haya maisha, umeingizwa roho yako kwenye barzakh. Imeondoka hapa tu kwenye mwili hapa, ikapelekwa kwenye barzakh. Ilipowekwa kwenye barzakh, Mungu sasa anafanya mawasiliano na kaburi lako popote lilipo, kama ni kwenye tumbo la simba, kwenye nini, kwa sababu roho haikufa. Ilikuwa roho imetengwa na mwili tu, si ndio? Napata vizuri hapo? Roho imetengwa na mwili, sio roho imekufa. Kwa hiyo roho imehifadhiwa kwenye sehemu maalum. Allah akitaka kuihusisha na mwili wako anaihusisha. Kwa hiyo kaburi linaweza likawa tumbo la simba, kaburi linaweza ikawa ni majivu yaliyokwisha ungua, kaburi inawezekana mtu aliyezama baharini akaoza mpaka akaliwa na samaki mbalimbali. Zile pati zilizopo ni wewe tu huzioni, lakini sio Allah. Tuko vizuri? Allah anaziona. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-idham wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Allah anajua katika kila kipande cha umbile lako, anakifahamu popote kilipo. Kwa hiyo atakipelekea mahusiano. Sawa sawa. Kama vile tunavyokwenda kwa leo, technology tulionayo, hizi simu zetu zinavyofanya kazi, si zinafanya kazi kupitia huko kwenye mtandao juu huko, sio? Watu wametega vitu vyao huko, kifaa cha Voda kitapeleka kwenye Voda popote ilipo, kifaa cha Tigo kitapeleka kwenye Tigo, si ndio? Hata ukizijaza simu humu 200,000 humu ndani za mitandao mbalimbali, ukiletewa message itaingia kwenye sehemu inayohusika na sehemu inayohusika na sehemu inayohusika, kwa sababu roho yake iko kule. Sawa eh?
Hivi ndivyo anavyofanya Allah kwenye viumbe alivyoviumba. Usione kwamba umeozaoza vipande vipande basi Mungu hajui. Allah alimfanyia Uzairi hivi hivi hapa hapa duniani, akamuonyesha, akamfisha miaka 100. Alipomfisha miaka 100 akamfufua. Baada ya kumfufua anamwambia umekaa muda gani? Muda siku moja mbili hivi. Mwisho yote akamwambia mmekulaza hapa miaka, mmekufisha miaka 100 hapa. Chakula chako kama kawaida kipo hapo. Nacho miaka 100. Onja, akaonja kiko safi, maji safi. Punda hajafufuliwa ili amuone kwa vitendo. Akamwambia sasa punda wako yuko wapi? Anaona mfupa mmoja tu pale. Akamwambia sasa angalia tunavyofufua ule. Hapaonekani vipande vya nyama pale, vumbi vumbi tu. Likapigwa pigwa upepo, vumbi likachekechwa chekechwa, anaona vinajikusanya, vitu vinajikusanya, vinajiungaunga. Mungu anaviona, ni sisi ndio hatuvioni. Vikajiunga mpaka skeleton la punda limesimama, likaonekana linavishwa nyama pale pale mbele ya macho yake, ngozi. Mara mzigo umewekwa juu, punda amesimama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ile akawa amekaa pale, kaburi inaandaliwa, akaomba dua Allah amlinde na adhabu ya kaburi. Baada ya pale, baada ya maneno yale, huyu sahaba anasema tulikuwa tumetulia tunasikiliza, tumetulia kama vichwa vyetu vimebeba ndege hapa. Ukiwa kuna ndege ametua kichwani mwako ukitingishika si ataruka? Kwa hiyo tumetulia kama kuna ndege vichwani mwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mja muumini anapokuwa anaielekea akhera na anaikata dunia anaiacha, malaika humshukia mja huyu, nyuso zao zinaonekana zinang'aa kama jua. Wanakuja malaika hawa wamebeba sanda inayotoka peponi, wana na manukato yanayotoka peponi. Wanakuja wanakaa pale karibu na mgonjwa yule au mtu ambaye anataka kufa, wanakaa maddal basar, upeo wa macho yake unapoweza kufika. Kama ni chumbani alikuwa amelala pale, macho yake anapofika, malaika wamejipanga pale, wamechukua sanda zao, sanda yao na manukato yao yananukia kabisa. Lakini anayesikia harufu ya manukato ni nani? Ni yeye tu. Na anayeona malaika na sanda ni yeye tu. Nyie hata kama mnamuuguza mgonjwa huyo hapo, hamna habari. Mtakachokiona kwa mgonjwa wenu, mtaona ameanza kukata mawasiliano na nyinyi tu. Kila mnachomsemesha hayupo yeye, katingwa kuangalia kule tu, hana habari na nyinyi. Kwa nini? Ana mawasiliano na viumbe wengine, kwa sababu time ya kutoka roho imefika. Lakini kwa kuwa ni mja mwema huu, kunakuja vitu vizuri pale, hababaiki. Kisha tu baada ya kutangulia wale, anakuja malakul mauti, anamkalia kwa huku kichwani. Kwa kuwa ni mja mwema, malakul mauti anasema, ya ayatuhan nafsu at-tayyiba ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, e nafsi nzuri, toka uende kwenye msamaha wa Allah na radhi za Allah. Mtume akasema, fatakhruju tasilu kama tasilu alqatra, roho yake huyu mtu itakuwa inatoka kama vile inavyomiminika tone la maji au maji yanavyomiminika fi fayi siqa, kwenye kinywa cha, kwenye mdomo wa chupa, kama maji ya vile yanavyotaka kumiminika kwenye mdomo wa chupa kutoka tangu yako chini huku churr, roho yake inatoka katika mtindo huo, kuanzia vidoleni pyu, inakuja taratibu itoke katika sura hiyo. Amani ya Mungu, humuoni mtu kuhangaika hapo. Pamoja na kuambiwa kutoka kwa roho ni kama kuchunwa mbuzi, na tukaambiwa sakaratul mauti ina shida, lakini bado mtu huyu shida hizo hawezi kuziona, kwa sababu ni yule aliyekuwa Allah amemzungumza katika Qur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu, waliosema Bwana wetu ni Allah kisha wakawa na msimamo kwenye utekelezaji, Basi malaika huwashukia wakiwaambia, msiogope wala msihuzunike. Watu hawa tayari wanavyomuona malaika pale, wanaonyeshwa sehemu wanayokwenda, hata roho kama inatoka ina maumivu hawasikii, kwa sababu ya yale wanayoyaona, kama alivyoyaona mke wa Firauni kule, roho itatoka huku anacheka. Tuko vizuri eh? Hiyo ndio dawa. Dawa ni kuwa na Allah tu. Kwa hiyo roho itakuwa inatoka katika sura hiyo. Sasa inapotoka, malakul mauti akiichukua ile chap, Mtume anatuambia hawamwachii wale malaika waliokuja tarfata aini, hawamwachii hata kidogo, hata yaakhudhuha, mpaka wanaipokea ile roho yake, fayajaluha fi dhalika alkafan wa dhalika alhanut, wanaingiza kwenye sanda yao ile na kwenye manukato yale, basi harufu yake inatoka harufu nzuri kama miski yoyote iliyojulikana uzuri katika dunia. Huyu mtu ni mtu mwema, roho yake inatoka katika sura hiyo, hana masumbufu, na inachukuliwa ile roho ikiwa safi, imekwisha bebwa na malaika wengine, sio malakul mauti. Sawa sawa, nilikuwa nataka mthibitishe kipengele hiki. Malakul mauti ana wasaidizi, ndiye mtoaji wa roho zote, lakini wakati wa kuja kutoa wamekuja wahusika, na waliona roho nzuri wamekuja malaika wazuri, na kama mtu ana roho mbaya tangu hapo, naye wanakuja malaika walio na roho mbaya vile vile. Tuko pamoja eh? Inachukuliwa roho yake, wanaondoka nayo wale mabwana kwenye sanda yao, wanasafiri nayo kwenda nayo mbinguni. Wakati wanapanda nayo mbinguni, kila wakipita kwenye kundi la malaika, malaika wanasikia harufu nzuri, wanawaambia wenzao, hey, jamani, mmembeba nani huko? Roho ya nani? Yule malaika, wale malaika walioibeba wanataja majina yake mazuri aliyokuwa akitajwa duniani. Sawa sawa eh? Kama alikuwa akizungumzwa vizuri huyu mtu na watu wanamtaja kwa majina mazuri, wanamtajia. Basi akipita wale jamaa wakipita kwenye malaika, malaika wengine nao huwasindikiza wakaenda nao. Kwa hiyo anapelekwa kiumbe mwenye heshima, anasindikizwa na malaika mpaka wanafika naye kwenye mbingu ya kwanza. Wakifika wanaomba kufunguliwa. Wakiomba kufunguliwa, wanauliza nani mmekuja naye, wanamtaja, wanafunguliwa. Wakifunguliwa mlango, malaika wa pale nao anatoka mmoja kusindikiza, anakwenda naye mpaka hivyo hivyo mbingu ya pili, ya tatu, mpaka ya saba. Wakifika kwenye mbingu ya saba, wamekwisha funguliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, anawaambia, nani mmekuja naye? Nani? Ndio tumemleta fulani. Uktubu, anaagiza Allah, uktubu kitaba abdi fi illiyin, andika rekodi za mja wangu huyu kwenye sehemu illiyina, huko juu kuna sehemu muhimu ya waja wema, andikeni kwamba mmeshaleta habari zake huku. Kwa hiyo anasajiliwa yule bwana, halafu mrudisheni sasa, mrudisheni huko huko, kwa sababu nimewaumba kutoka kwenye udongo na nitawaweka kwenye udongo na nitakuja kuwatoa tena kutoka kwenye udongo. Anarudishwa tena kwenye sehemu, roho ile inataka kurudishwa kwanza kwenye kaburi alilopelekwa yule bwana, inarudishwa mpaka kaburini. Ikirudishwa kaburini, jamaa amerudishiwa roho. Namna gani inarudishwa, Allahu alam. Tusije tukasema haiwezekani, inawezekana. Jamaa unaingizwa kaburini, roho imekwisha sajiliwa, inarudishwa kwake mtu muhusika. Wanakuja wale malaika wa pale sasa wenye shughuli yao, wanamkalisha yule bwana. Namna gani wanamkalisha, wanajua wao, na kuanza kumuuliza maswali. Wanamuuliza maswali, wanamwambia man rabbuk, bwana wako nani wewe? Kwa kuwa ni mja mwema anamjua bwana wake, ndivyo sivyo? Atajibu tu. Akishajibu wanamuuliza dini yako ipi wewe, ulikuwa ukiishi na dini gani, taratibu gani? Ah, nilikuwa Muislamu bwana mimi. Kwani hamna habari bwana? Kweli eh? Amani ya Mungu, maneno mazuri tu. Unamjua huyu jamaa, huyu bwana huyu aliyeletwa kwenu kuwafundisha huyu? Ah, unamjua Muhammadur Rasulullah. Nisimjue huyu na ndiye alikuwa sahibu yangu huyu mimi. Ah, sawa sawa.
Basi baada ya majibu maswali hayo yamejibiwa vizuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa agizo huko huko, anasema mtandikieni huyu kutoka katika tandiko peponi na mumfungulie mlango wa peponi. Huyu bwana anatandikiwa pale pale tandiko la peponi, anafunguliwa mlango unaoonyesha mpaka peponi. Ili nini? Harufu ya kule ije na upepo wa kule uje. Kuingizwa peponi bado, lakini amefunguliwa tu pipe kidogo kule, IC ije kutoka kule, aburudike, apumzike. Anataka kupumzika, anakuta kuna kiumbe mmoja amekuja, anapendeza, mzuri, anamsalimia, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mpaka mwenyewe anashangaa, ah, bwana unaonekana mtu mzuri wewe, mtu mwema. Anamwambia ndiyo. Unijui kwani mimi? Sikujui bwana. Mimi nimekuletea habari njema, unijui? Nipe bwana hizo habari njema. Anamwambia mimi ni zile amali zako ulizokuwa ukifanya kule, matendo yake uliyoyafanya, yale uliokuwa ukiyafanya, ndio mimi Mungu amenileta kwa sura hii, nakaa na wewe hapa mpaka kiyama. Jamaa anatamani kiyama kisimame saa ile ile, lakini bado huyu ndio mja mwema anavyokuwa, na kaburi liko namna hiyo, na malaika wako ni watumishi katika sura hiyo. Kinyume chake sasa, mja mbaya, roho ikitaka kutoka, wale malaika wanaokuja pale madda albasar pale, wanakuja na roho na sura za kutisha, rangi za kutisha, wamebeba sanda inanuka, kwanza imewekwa grisi grisi, hata hazijulikani, sio manukato, manake ni matope tu, alafu manukato hakuna, ni mchafu tu, inanuka, lakini anayesikia harufu mbaya ni yeye. Roho bado haijatolewa hapo, anaanza kusikilizishwa uchafu, anababaika, atatamani kuondoka kwenye kitanda kama alikuwa amelala, hawezi. Nikalisheni mimi niondoe hapa, upelekwe wapi? Analala tena pale pale, akiwaangalia anaona hawaelewi. Jamaa amepewa kazi, wamemkazia macho tu, wanamwangalia yeye tu, hakuna kupepesa. Anajua hapa ameharibika hapa leo. Malakul Maut anakuja, anakaa kichwani. Anapokaa kichwani anampa salamu mbaya kama alivyopewa mwenzie salamu nzuri. Roho inaitwa, roho chafu, utoke hapa uende kwenye ghadhabu za Allah. Imepewa agizo la kutolewa sasa, kutoka kwake sasa. Ya yule ilikuwa inamiminika, ya huyu ni ya kuvutwa. Taswira aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam inafanya kukusanywa kama vile mtu anayekusanya, anayechana sufu za kondoo. Kondoo akiwa ameingia maji alafu amelala kwenye matope, anakuwaje zile sufu? Akipata maji alafu akalala lala mle, si zitashikana zile, zinaweka vidonge donge vile. Ehe. Sasa unataka uzichane zile kwa shanua ula chuma, inakuwaje habari yake? Kwa hiyo roho ya mtu inaingizwa chanuo huku, shwa shwa, ivutwe hivyo, ivutwe kuletwa kichwani, inavurutwa katika kila mshipa. Anayefanya kazi Malakul Maut anaitoa kwa sura hiyo ya kuiburuza, kuinyofoa mpaka inafika kichwani, chap. Akishaitoa jamaa wanaibeba wale, wakibeba wanaondoka nayo. Kila wanakopita malaika wanauliza, nani huyu umembeba mtu gani? Mbona hapakaliki leo hapa? Tumembeba jamaa mmoja, wanamtaja kwa majina yake ovyo ovyo aliyokuwa amejibandika mwenyewe duniani. Tusijiite bwana majina ovyo ovyo, eh? Hata tukiwa tumejiita majina, lakini tuwe wazuri. Tukiwa wazuri ndio salama yetu, sawa eh? Basi wanampandisha mpaka wanamfikisha kwenye uwingu wa saba. Akifunguliwa yule no, sio kwenda mpaka uwingu wa saba. Huyu mbingu ya kwanza tu kwenda kugonga haifunguliwi. Mbingu ya kwanza tu malaika wakigonga tu hawafunguliwi. Anaambiwa nani huyo? Ah, tumemleta fulani. Ah, huyo asije huku. La tufattahu lahum, hafunguliwi mlango wa mbingu huyo, wala hatoingia peponi, labda aingie ngamia kwenye, apite ngamia kwenye tundu ya sindano. Kwa hiyo mlango haufunguliwi. Sasa Anaambiwa kamwandike mja wangu huko, msajili huko, fi sijin fil ardhi sufli. Sijin neno lenyewe limetajwa kama jela. Mpeleke huko katika ardhi ya mwisho chini huko jela huko, ukamsajili huko. Sasa unafikiri anapelekwa tena hivyo? Inarushwa tu ile roho yake. Ikirushwa hiya mpaka iende ikaingie kwenye mwili wa muhusika. Ikifika tu pap, jamaa wamemkalisha tayari. Maswali, man rabbuk? Ha? Wakuuliza yeye, man rabbuk? Ha? Ah, naleta utani hapa. Wewe ulikuwa hujui kama utakuja hapa? Alikuwa najua. Sasa mbona hukujiandaa na vitu hivi bwana? Alafu ngojee maswali yao uambiwe pale juu ya kaburi eti. Ufundishwe pale uweze kujibu hapo. Jamaa atampiga mkongoto huyu. Akiulizwa unamjua Muhammad, huyu bwana aliyetumwa kwenu? Hamna, hana anachojibu, ni kubabaika tu. Linatoka tangazo, huyu mtandikieni tandiko la motoni huyu, na mumfungulie mlango wa moto apate joto mapema. Mara anamjia jamaa yake, ana sura mbaya kweli, anatisha. Akija, vipi bwana, mbona vitisho tena saa hizi? Kwani unijui wewe? Mimi si yale matendo yako uliokuwa unanifanya kule, yale yale ndio mimi nimekuja kwa sura ile ile ya matendo yako ya ovyo ovyo, kuua watu na nini, hivi hivi ndio ulivyokuwa wewe. Basi atatamani kiama kisisimame, manake anakaa na mtu anatisha kweli kweli pale, anamwambia na nitakuwa na wewe hapa mpaka kiama. Mungu atulinde na shari hiyo. Nimependa kupitisha hii kidogo, kubeba taswira tu, ili tuwe tuna imani ya mambo ya ghaibu. Tusifute kwenye vichwa vyetu tukaona kama ni mambo hayawezi kuwepo. Yapo, yapo. Na ukikataa kuwepo, siku ukifika sasa yapo, utafanyaje? Na wewe umekataa. Mtume aliyazungumza kwa upana sana, mpaka alikuwa akisema makaburini pale watu wale wanakusikieni kweli kweli, na kuna wengine huwa wanapiga kelele pale ambazo hamzisikii nyinyi tu, lakini viumbe wengine wanasikia. Mtu anaadhibiwa pale anapiga kelele, hatusikii sisi tukifika, lakini viumbe wengine wanasikia. Unaweza ukamwona mbwa amepumzika pale, mara ukamwona ametoka mbio tu kwenye makaburi, mbio nini, amesikia kelele zinazotoka humo. Huyo hataki tena, hapakaliki hapo. Bwana mmoja anafuga kasuku, aliposikia habari hizi akasema ngoja. Walimrusha kwenye mitandao. Alimchukua kasuku wake akaenda naye makaburini kuhakiki atasikia kitu. Anamshusha kwenye gari, anaongea naye vizuri. Ile kwanza kuingia kwenye makaburi tu akaanza anaanza kustuka, unanipeleka wapi tena huko? Akamsogeza, anakwenda naye, hataki kwenda huko, anapiga kelele mpaka alipofika kwenye sehemu sasa imebidi wasimame. Yule kasuku akaanza kuiga sauti anazozisikia kule, anaiga ile sauti. Kila yule mtu akipiga kelele, naye anafanya akaona kweli hiyo wananifanyia utani. Akampitisha kwenye kaburi jingine, akakuta sauti imebadilika, ni sauti ya kiume, ile ya mwanzo ilikuwa ya kike. Anaiga sauti iliyoko huko. Akasema hapa kaliki hapa, akaondoka zake. Mpaka aambiwe na kasuku ndo akubali. Mitume wakisema watu hawataki, tusingoje kuambiwa na kasuku na sisi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali kwenye hili. Naam.
Sheikh, mimi na maswali mawili.